Hali imekuwa tete. Blaza Mpangule.
Mtihani huu jamani, jamani tekwaje?
Pole. Pole Blaza Mpangule, pole. Bisalma tumsaidie, pole pole, usijali, utapona.
Mtihani sasa yule inatembeaje?
Utapona. Ah, utapona, usijali mwanangu, usijali kaka, usijali.
Kuwa na subra.
Unasikia?
Kuwa na
Twende mwanangu, jikaze.
Naumia sana mtihani.
Jikaze kaka.
Kwa zimeni kamera, sasa katibu ya vumbi na tuelewi. Zimeni kamera, tuelewi. Ah.
Oh, zima kamera bwana.
Zima kamera.
Oh, zima kamera.
Ah. Ah.
Kausha, zima kamera. Zima kamera, zima.
Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mtazamaji wa East Vines na Drama TZ bwana, leo tumekuja nyumbani kwa mganga ambaye inasemekana kwamba yeye ndiye aliyefanya tiba kwa mara ya kwanza kabisa, ambapo kijana akakosea masharti, lakini baada ya kukosea masharti ndipo mambo yakawa hivi kama yalivyo, kwamba sasa hivi hali yake imekuwa ni tete. So tumekuja nao mpaka huku, wako pale nyuma, lakini hapa nimeamua nikuelezee kwamba nikupeleke katika mazingira na wenyewe pia wakiwa wanasogea pale taratibu kabisa, manake huku ndipo nyumbani kwenyewe kwa mganga ambaye alimsaidia hapo awali, lakini mwisho wa siku mambo yakawa tofauti na kijana maumbile yake yakawa vile yalivyokuwa baada ya kukosea masharti ya hapa na pale. So leo hii bwana, tuko hapa kwa ajili ya kuwapeleka kwa ajili ya kumaliza hili tatizo. Hopefully ni kwamba kijana atapona na atakuwa sawa kabisa, yani salama salimine, na atarudi katika majukumu yake ya kila siku kama kawaida. So tutaenda pale kwa ajili ya kuzungumza nao. Cha msingi zaidi wewe kuendelea kuwa karibu nasi kwa ajili ya kupata update zaidi. Tufuatilie hii issue inakuwaje ili tuweze kufahamu mchakato huu utakuwa vipi. So tunaelekea pale nyumbani na bwana Mpangule leo yuko na mkewe hapa, nataka uwaone hapa wenyewe bwana Mpangule akiwa yuko na mkewe hapa leo ndo tunafanya mchakato wa kuwapeleka. Leo tuko hapa kama nilivyokuelezea hapo awali, ni kwamba tupo hapa na Mpangule pamoja na mama Mpangule, na maanisha mke wa Mpangule mwenyewe. Na leo bwana tumekuja huku kwa ajili ya kuhakikisha tu kwamba tunapata nafasi ya kumpeleka kwa mganga, kwa sababu yeye mwenyewe ametupanga kwamba huku ndipo mganga mwenyewe alipo. Bwana Mpangule, njoo bwana Mpangule. Na Mpangule njooni bwana, twende. Naam, kama unavyoona bwana Mpangule na mkewe. Leo Mpangule amejikaza kweli kweli, kwa sababu kitu ambacho yeye alikuwa afanyi ni kwamba alikuwa hataki kabisa kutoka nje ya nyumba yake. Kama alivyosema kwamba yeye sasa hivi kuvaa vimodo imeshindikana, kwa ni mwendo wa kuvaa suruali pana kama hizi. Bwana pole sana kaka. Naam, sasa leo tumekuja. Hii si ndio sehemu ambayo umesema ndio sehemu yenyewe yani ambayo ulikuja kwa mganga?
Hii ndio sehemu yenyewe hii. Mitaa hii sio mbali na hapa.
Sawa sawa. Naam. Na mama Mpangule, mmejipanga vipi kwa ajili ya matokeo ambayo yatatokea hapa siku hii ya leo?
Hatujajipanga sana sababu waganga waga wababaishaji, muda mwingine wanakuambia umekosea masharti, kumbe haujakosea. Kwa hiyo tutakubaliana na tokeo lolote tutakaloambiwa.
Sawa sawa. Na hili swala la kuja kwa mganga, kwa sababu mumeo bwana alituambia kwamba wewe upendi kabisa haya mambo na ulishawahi kumzuia kabla hujaondoka kwenda nyumbani kwa mara ya kwanza.
Sina jinsi, kutokana na tatizo, inabidi tuje tuangalie jinsi ya kulitatua.
Kwa hiyo umeridhia kabisa leo kuamua kuja kwa mganga kutafuta suluhu ya hii shida ya mmeo.
Ndio, ndio nimeamua.
Sawa sawa.
Kama kuna uwezekano wa kumsaidia asaidiwe.
Sawa sawa. Naam bwana Mpangule. Bwana, naona leo ndio umekuja. Je, vipi wewe mwenyewe kwanza unajisikiaje kwamba unahisi kwamba leo tatizo litaisha au naam au la?
Ah, mimi namuomba Mungu tu. Kwa sababu Mungu ndio kila kitu, binadamu zote wanatusaidia kidogo. Kwa hiyo siwezi kusema eti itakuwa vile, hapana. Namuomba Mwenyezi Mungu akinisaidia inshallah, sio mbaya.
Labda ukipata huku tunapoenda kwa mganga ambaye amekusaidia hapo awali akakusababishia haya yote, je, ukipata suluhu ya hili tatizo ni kipi ambacho labda umekimiss sana kufanya hapo awali ulikuwa unafanya, lakini sasa hivi tokea upate haya matatizo kimeshindikana?
Ah, cha kwanza kabla ya yote mke wangu. Mtihani sasa sijakutana naye muda mrefu, lakini la pili nalo kazi. Ah.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Ndio.
Je, wewe mama Mpangule, je, ni kipi ambacho labda unatamani kwamba apone ili aweze kuendelea kufanya kama hapo awali?
Natamani apone, aendelee na majukumu yake, tuendelee na maisha mengine.
Sawa sawa.
Yeah.
Naam, bwana Mpangule, hebu tuelekeze njia bwana, maana ndo tushafika ndo huko eh. Ah, twenzetu. Naam, mtazamaji, kama unavyoona ndo tunaelekea nyumbani kwa mganga ambaye amemsaidia hapo awali bwana Mpangule pamoja na mkewe. Kama unavyoona ndo wanaelekea hivyo, kama unavyoona bwana Mpangule yuko hapa na Mrs.
Au Mama Mpangule mwenyewe anatupeleka sehemu ambayo hapo awali alikutana na mganga ambaye alimsaidia hapo mwanzoni, lakini kutokana na masharti ambayo alipewa yeye hakuyafanya vile ilivyotakiwa, hali ikawa kama hivyo alivyoelezea hapo awali. So tunaelekea nyumbani au kilingeni kwa mganga mwenyewe, nyumbani au kilingeni kwa mganga mwenyewe ambaye alifanya hii issue ya Mpangule. Alikuwa na lengo lilikuwa ni kumtibia, lakini kumtibia ni kumaliza ile tatizo la awali kwamba alikuwa na maumbile madogo kama mkewe alivyokuwa na complain mpaka akaondoka. Kwa hiyo Mpangule katika hangaika zake akafikia huku kwa mganga, lakini mambo yakawa tofauti. Baada ya kupewa masharti na dawa ni kwamba Mpangule bwana alifanya vitu ambavyo kidogo, kwa sababu alikuwa anataka alifanya haraka haraka, yani pupa, kwa lengo la kuhakikisha tu kwamba anapata nafasi ya kurudiana na mkewe na mambo yanaendelea. Sasa kumbe anakosea masharti na mwisho wa siku ndo haya aliyomkuta yakamkuta. So tuko hapa nyumbani kwa ajili ya kuzungumza na muhusika. Hodi. Naam, mtazamaji wa East Vines na Drama TZ, bahati nzuri bwana tumekutana hapa na mzee wetu hapa ambaye ndiyo mwenyeji, tumemkuta hapa. Tunataka tuongee naye kuhusiana na mganga mwenyewe, maana habari ambazo tumezipata kwa sasa hivi hapa kidogo zinatisha. Mzee, heshima yako, shikamoo.
Marhaba. Habari saizi?
Salama kabisa. Naam, tumekuja hapa bwana na kijana wetu huyu, lengo ni kumpata mganga. Na Mpangule, sogea karibu basi. Njoo kuna mama Mpangule. Naam. Bwana, sisi hapa tulikuwa tuna shida na mganga. Bwana Mpangule, je, mganga ndio huyu tumemkuta hapa?
Anakaa hapa.
Labda mzee wetu hapa ndio mganga mwenyewe au sio?
Ah, sio.
Naam, mzee bwana, sasa wewe kwa vile tumekukuta hapa kama mwenyeji, ungetusaidia kutuelezea labda mganga kama yupo kwa ajili ya kumsaidia kijana wetu.
Mganga tangu amekufa na wiki sasa ameshafariki.
Ni wiki sasa hivi imepita.
Wiki iliyopita.
No, I say hizi habari zimekuwa za ghafla sana. Mganga amefariki wiki, yani imekuwaje? Ni chanzo cha mganga kufariki labda?
Alikuwa anaumwa.
Alikuwa anaumwa. I say, labda na I say, maana hapa kilichotokea ni kitu ambacho kimetushtua kidogo, kwa sababu kijana hapa alitibiwa, sasa alikuwa anahitaji tiba. Labda sasa huyu kijana, huyu mganga baada ya kufariki, labda aliacha chochote labda kwa ajili ya maelekezo ya wateja wake waliobaki.
Maelekezo shaacha tayari. Akitokea jambo ataelekezwa tu maelekezo ya Ndio.
Sawa sawa. Naam, labda kwa wateja wake ambao labda alikuwa hajamalizana nao tiba, wanapata msaada vipi labda?
Wanapata msaada, wakija wanapata msaada.
Sawa sawa. Wewe labda ni nani na kwa mganga ambaye amefariki?
Mimi ni ndugu yake.
Naam, kwa bahati nzuri ndugu mtazamaji, tumekutana na mzee kama alivyosema, na mzee bwana, hapa kitu ambacho kimetokea bwana, kuna kijana ambaye alikuwa anahitaji tiba. Sasa katika ile swala la tiba kwa bahati mbaya alikuwa haijamalizika tiba yake, kwa hiyo amerudi kwa mara ya pili kwa ajili ya kutafuta suluhu ya tatizo ambalo linamsumbua kwa mganga. Sasa hizi habari ulizotupa kwamba mganga amefariki zimemshtua pia kijana, na hata hatima yake katika swala zima la matibabu imekuwa ni tete. Sasa labda ungemsaidiaje kijana ili aweze kupata matibabu kutoka kwa mganga? Labda huyu mganga ambaye amefariki, labda ana ndugu labda ambaye amemwachia mikoba.
Ndio namba basi, ngoja nitafute namba ya huyo ndugu marehemu.
Ndugu wa marehemu mganga. Yeye anaweza akamsaidia kijana.
Anaweza kumsaidia kijana.
Kwa hiyo marehemu mganga alivyofariki, yani baada ya mganga kufariki, ina maana kwamba kuna ndugu yake ambaye amemkabidhi kazi ya mikoba hiyo ya kusaidia watu.
Yeye yupo.
Sawa sawa. Naam, mtazamaji, wewe mzee unaweza kuendelea tu kutafutia hiyo namba. Kama unavyoona mzee hapa anatafuta namba ya mtu ambaye ni ndugu wa mganga ambaye amefariki kwa ajili ya kupata nafasi ya kuzungumza naye, kwa sababu mikoba ya mganga huyu aliyefariki amekabidhiwa huyu ndugu yake kabla hajafariki. Mganga alimkabidhi mikoba ndugu yake kwa ajili ya kuendelea kusaidia watu wengine, inaweza ikamsaidia kijana wetu hapa. Naam, tayari?
Tayari.
Sawa sawa. Ndio hii hapa inashia. Okay. Naam, kwa hiyo hapa bwana, hapa kama unavyoona hapa bwana, tumepewa namba hapa na mzee kwa ajili ya kupata mwafaka wa kumsaidia ndugu yetu. Kwa hiyo tuna copy namba hapa kwa ajili ya kuzungumza na ndugu wa kijana. Kwa ajili ya kuzungumza na ndugu wa kijana ambaye wa mzee kwa ajili ya kumsaidia kijana, ndugu wa mganga ambaye amefariki kwa ajili ya kumsaidia kijana hapa. Kwa hiyo tunachukua namba kwa ajili ya mawasiliano. Sawa. Naam, mzee tayari namba nimeipata. Asante sana. Asante sana kwa ushirikiano, tunashukuru sana.
Asante.
Asante sana. Naam, mzee unaendelea ukaendelea tu, sisi tutabidi tuende. Asante sana bwana. Haya.
Naam mtazamaji, kama ulivyoona hapa ndiyo sehemu ambayo kijana alikuja hapo awali kwa ajili ya kukutana na mganga ambaye alimsaidia, lakini kwa sasa hivi kijana utaona kama unavyoona hali yake imekuwa tete, amekuwa na frustration kutokana na kitu ambacho kimetokea kwamba mganga amefariki, na alishaanza kupoteza matumaini ya kupona kwa ujumla baada ya kusikia kwamba mganga amefariki. Lakini kwa bahati nzuri kuna ndugu wa mganga ambaye tumepata hapa mawasiliano yake. Hali imekuwa tete. Blaza Mpangule, pole pole, Blaza Mpangule, pole.
Mtihani huu jamani, itekwaje?
Bisalma tumsaidie, pole pole, usijali, utapona.
Mtihani sasa hivi ule natembeaje?
Utapona.
Kuwa na subra,
Utapona, usijali mwanangu, usijali kaka, usijali. Unasikia?
kuwa na subra, utapona.
Mpangule?
Naumia sana, huwezi amini. Mtihani ndio natembeaje hii kazi, mtu kashaondoka, najisikia vibaya.
Usijali. Japokuwa mganga amefariki, kuna namba ya mdogo wake amemwachia mikoba, utapona.
Sasa namba itasaidia nini mimi mtihani mambo kama haya? Alafu wazee wenzangu watanichukuliaje mimi kazini kwenye uvuvi huko, mtihani tu.
Sawa. Ndugu yake pia mikoba akapewa, kwa hiyo
Pole pole,
Sasa mimi
atakusaidia kaka, usijali.
kuwa na subra.
inakuwaje mtihani kama huu?
Unaenda kwa ndugu yake leo leo.
Naumia. Hujui napata matatizo gani?
Pole, unaenda leo leo leo.
Sasa ndio mwanamke alaka nikimbie hivi.
Hata kukimbia mkeo.
Hapana, siwezi.
Mama Mpangule, utamkimbia mmeo?
Kuwa na subra, siwezi kumkimbia,
Sasa kimbia mimi vulia.
Hata kukimbia.
siwezi kumkimbia.
Usijali, usijali bro.
Kuwa na subra, jikaze, kuwa na subra, utapona tu.
Twende. Blaza, jikaze mwanangu, ndio wanaume, hizi changamoto tu. Sisi tumejitolea, tutakusaidia eh? Sisi tutakusaidia, tumejitolea yani.
Jikaze, kuwa na subra, utapona.
Usiwaze, wa kameramani, twende bro, twende. Naam, twende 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 mzee.
Mtihani yani acha.
Usiwaze mwanangu.
Nitatembeaje mimi hapana.
Utapona, utapona kaka.
Pole pole pole, kuwa na subra,
Usiwaze. Kaka, mbona kaa chini?
Vitu vingi.
Usiwaze kaka. Hii hali ya kawaida tu. Hii hali ya kawaida kaka.
kuwa na subra, utapona.
Na mke wangu
Hii hali ya kawaida.
Mume
ananichukuliaje mtihani hivi, natembeaje?
Hii hali ya kawaida kaka. Usiwaze, nyanyuka baba.
Mkoa unataka nitasubiri mambo kama haya, kuna nichukuliaje mtihani kwangu?
Usiwaze, twende.
Unapita mke wangu ananichukuliaje huyu?
Hapana, hapana, utapona tu, kwa kuwa namba tumeshaipata ndugu yake, utapona.
Mkeo ameshakwambia utapona, tutakupeleka kwa mganga mwingine. Unasikia?
Naumia sana mtihani, naumia
Kuwa na
Tutakupeleka kwa mganga mwingine Mpangule, twenzetu Mpangule, usiwaze mwanangu.
moyoni.
usiwaze,
Hizi changamoto tu. Nyanyuka mwanangu, jikaze mtoto wa kiume, usiwaze. Haya mambo madogo, mkeo akukimbii. Sawa?
Wanataka kutembea vizuri nashindwa. Hata napenda tembeaje mpaka barabarani mtihani.
Oh, pole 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 pole.
kuwa na subra, mume wangu, utapona.
Mimi kwa mtihani najisikia vibaya. Wapi kina nani wenzangu watanichukuliaje?
Pole pole.
Mashehe wenzangu watanichukuliaje mtihani tu kila mara.
Jikaze. Jikaze Mpangule, wanawake wale kule nyuma wanakushangaa.
Kwa mtihani nimetembea kama hivi, hata kutembea nashindwa, moyo waniuma mimi.
Mganga mwingine amepatikana wewe tu.
Sasa mganga huko kwenye uvuvi wangu naishi vipi?
Jikaze,
Kuuza samaki kwangu nitalala njaa mimi.
usitupe ujasiri wako wa zamani, utapona, utapona, usitupe ujasiri wako.
Pole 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 pole. Jikaze. Msikize mkeo.
Kama mke unataka kunikimbia kama la kwanza.
Hapa. Tutamkimbia mmeo bwana?
Hapana, mpaka tupate utatuzi.
Ah, twende twende kaka, twende tu, jikaze jikaze.
Atapona tu, mimi nina imani.
Mtihani sana, unapata shida kwa mambo mengine, kwa mtihani sana.
Jikaze. Njia iko wapi? Tuonyeshe hata njia basi. Tunapita wapi? Mpangule, jikaze, sikiza. Unasikia Mpangule?
Kichwa kinaniuma, hawezi amini, kichwa uma.
Mpangule, jikaze. Sawa, ise pole sana kaka. Pole pole sana, pole. Do, pole sana mwanangu, pole. Pole, pole. Twende mwanangu, jikaze.
Naumia sana mtihani.
Jikaze kaka.
Kwa hiyo zimeni kamera, sio katibu ya vumbi na telezi. Zimeni kamera, telezi.
Oh, zima kamera bwana.
Zima kamera.
Oh, zima kamera. Kausha, zima kamera. Zima kamera, zima.
Zima.